Leo hii tunaye IT hapa na pia isitoshe tunataka tujue nini maisha ya IT, na isitoshe pia tumesikia ameachia mzigo na Chameleon.
Ah, yeah, ibana mimi naitwa I.T Idi Thabit, wengine wanaita Antivirus, wengine wanaita The Legend, au sio? Maisha IT hapa ni nyumbani kwangu pande za Nyego Mchana, na ili hapa ni duka langu, moja kati ya maduka yangu matano. Moja ni ili hapa ni stationery kwa ajili ya familia yangu Diamond Rose na Mzirai alongside mama watoto wangu, I mean mke wangu, au sio bana? Kama unavyoona hii ni stationery, au sio? Nafanya biashara zangu hapa, sometimes napokuwa niko busy, mwanangu ana cover alafu naendelea na mambo yangu, au sio? All in all, njoo twende. Bana. Okay. Hapa ni maisha halisi ya bwana IT, au sio? Tupo na vijana, okay. Au sio? Okay, njoo. Okay, njoo huku. Ya, hapa ni duka langu nyingine ambalo linamilikiwa na mimi, na mimi ndo mmiliki wa duka hili pamoja na nyumba hii inaitwa IT. Ukisikia faida za muziki ni hizi hapa ambazo zimepata, au sio bana? Sio kitu kingine chochote chief. Mimi sikuwa tajiri, ila nimeanza chini alafu ndo nikaja juu, na sikuwa tajiri kama vile. Kwa hiyo mimi naridhika na kile ambacho mimi nakipata. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba muziki najua jinsi gani ulivyokuwa unani increase au muziki gani unani grow up kutoka chini kuelekea juu. Huo ni muziki chief. Nataka kumjua IT. Mimi ndio IT. Twende huko. Ile umchukue. Ndani mtumie mwenye kipande chake. Okay, twende. Hapa tulipo sio, tupo katika section nyingine pia. Kama unavyoona masuala ya Tigo Pesa, M-Pesa, masuala ya Easy Pesa na kadhalika. Hapa tupo bado tupo katika swala zima la IT, au sio? Niko na mwanangu hapa anafanya biashara. Yeah, sure. Mwanangu anafanya kazi kama kawaida. Vuta, njoo tu. Umeona yupo hapo? Yupo anapiga mzigo ndani. Umeona? Mpe dole mwanangu. Kama kawa. Twende huko. Njoo. Njoo. Okay. Hii hapa ni sehemu yangu nyingine ambayo natarajia kesho na kesho kutwa kuanza kufungua biashara nyingine. Kwa nipo katika matengenezo. Kwa hiyo I do have one week kwa ajili ya kufungua biashara duka ile hapa. Kwa chukua duka ya tatu. Tunakuja zetu hapa duka langu la tano ambako mwenyewe huwa nafanya biashara zangu hizi hapa za hardware. Ningependa ukae kwa hivi ili kusudi watu waone. Ya kikweli uliniuliza swali moja ambalo unataka kujua wimbo wangu ambao ulifanya na Chameleon umetoka lini?
Ndio. Yeah.
Ni wimbo ulitakiwa utoke jana siku ya tarehe 1, lakini jana tumecancel, badala yake kutoka siku ya kesho kwa sababu management wamefelisha siku ya jana, kwa hiyo inabidi utoke kesho. Kwa hiyo watu wakae tayari, nataka kumjua IT. Usijaribu kumuimitate mtu wakati huna mbavu. Usijaribu kunyanyua mguu wakati mguu wako umeishia chini. Yaani ujue huwezi kumwiga tembo kwenye boga. Mimi ni legend. IT Antivirus. Haya ndio maisha yangu halisi ndugu yangu. Sio kukaa na nini, hapana. Ndio najishughulisha hivi. Huu ndio muziki. Asante sana. Hala. Mzigo mwingine unakuja pamoja na Chameleon. Au wamogopi mana wanayofanya ni mambo ya kishetani. Aha, nchu zako. Ya, kikweli huo ndo uhalisia wa Idi. This is my house, my own house. And nafanya biashara, nafanya muziki, nafanya kazi. Na mambo yanaenda vizuri. Kikubwa ni kwamba nawasa wenzangu wajitolee sana kufanya biashara. Na wanipiga vita, waendelee kunipiga vita. Mtu mwenye matunda ndo anapigwa mawe always. Ni kwamba mtu naye alikuwa ana succeed maisha yake, basi anapokea maadui wengi. Kwa hiyo hawamwogopi manani, wanayofanya ni mambo ya kishetani. Ai, kumbe Idi number 1, ninasimama kuitetea amani. Bwana Antivirus Donge Boy.
Hivi Idi. Okay, wacha nikuulize swali la kizushi kwanza. Hivi una watoto wangapi kwanza?
Na watoto wawili, Diamond Rose na Mzirai.
Okay.
Ivan.
Okay, poa, hilo ndio swali langu la kizushi ambalo nataka kukuuliza Idi.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay.
Karibuni Anyego. Asante.